Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni bwana ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka Mange alimsema vibaya sana PRICY na Jux kwamba wana trend ili Watanzania wa lose focus. Yani wakina PRICY na Jux wamekuwa wakitengeneza trending makusudi ili kuhakikisha kwamba Watanzania wana lose focus na kuanza kufuatilia couple ya Jux na PRICY. Kitu ambacho mama mzazi wa PRICY Nigeria, huyu mama alikasirishwa na kitu ambacho Mange alikizungumza hususan kumuhusu binti yake, yani kwamba kwenye maisha imekuwaje maisha ya binti yake yameingizwa katika harakati za siasa za Mange Kimambi, jambo ambalo yeye mama mzazi hajafurahishwa nalo hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hivyo basi, baada ya Mange kumchamba PRICY na Jux ni kwamba mama mzazi wa PRICY akaja akamjibu Mange Kimambi, na alivyomjibu alimjibu kwa maneno mazuri na makali yenye mantiki kwa upande wake, akampa pia akampiga stop kwamba asije akamzungumzia wala kumpangia chochote binti yake cha kuposti kwenye mitandao ya kijamii, ataposti kile ambacho kinachompendeza yeye. Na issue kama ni kwamba kama issue ni shughuli kwamba zilikuwa nyingi na nini, ndivyo hivyo utamaduni waliokuwa nao na wao ndio wamegharamia, na kile ndo kitu ambacho yeye mama mzazi alitaka mwanaye aki experience kwenye siku ya harusi yake. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa baada ya Mange kusemwa na mama PRICY, baada ya yeye Mange Kimambi kumsema Priscilla na Jux, sasa Mange hakujibu, akaja akajibu, akaja akaweka post fulani hivi ya kistaarabu sana, kama vile labda hakuonyesha kwamba ku retaliate kama the way inavyokuaga kwa watu wengine. Yani unajua kabisa kwamba Mange ukimchokoza bwana uaga na kuashia moto to the maximum, atakuumbua, atakuaibisha, ataposti vitu vyako vya faragha na mambo mengine mengi. Sasa hii issue bwana, kwa upande wa mama mzazi wa PRICY tumeona Mange akaja akapoza akaendelea na mambo mengine. Yani kama vile akaamua kuipotezea hiyo, aka move on kwenye stories zingine. Sasa basi GIGY Money bwana hii ameiona na amekuja pia kuweka ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Mange Kimambi, ujumbe wa Kiingereza kumchamba pia Mange Kimambi kwamba imekuwaje, yeye huaga ni mtu ambaye huaga harudigi nyuma, lakini je, kwa PRICY, kwa mama mzazi wa PRICY yule Mnigeria, kwa vile sio mnyonge kama wanyonge wengine ambao huaga anawaonea, tumeona Mange ametulia. So Gigi ameandika ujumbe kwa Kiingereza, lakini naona ni mrefu na nikusomea kwa Kiingereza nitakuchosha. Nimeutafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili hapa. Kuna baadhi ya maneno mengine ni makali sana ambayo Gigi ameyazungumza, nimeamua kuyahifadhi, lakini nitakusomea kwa Kiswahili ili tu uelewe kile ambacho Gigi amekiandika kwenda kwa Mange Kimambi. Gigi ameandika hivi kwa Kiswahili, sasa nimeitafsiri. Kaandika kwamba kwa Mange Kimambi, uko wapi sasa? Mwanamke mwenye mdomo mkubwa au kimya ndiyo mbinu yako mpya sasa hivi, ambapo nguvu ya kweli imeingia. Ni ajabu jinsi unavyopenda kujibugi haraka kwa watu ambao ni wanyonge, lakini sauti za kweli zinaposimama ulikuwa kimya. Kwa nini? Je, ukweli ulikutuliza kiasi hicho? Mbona hukuwa na jibu kwa waliokuweka sehemu yako stahiki? Iko wapi ile nguvu yote ambayo huwaga unaitumia kutushambulia sisi ambao unatuona kwamba hatuna nguvu? Au ni raha tu unapowadhurumu wale wasiojiweza kujitetea? Umeingia, ameandika kwamba umejenga kile unakiita jukwaa kwa ajili ya kuaibisha watu wengine, kuposti picha za watu wakiwa uchi bila ridhaa yao, kucheka hali za watu hata kiafya, na kuwadhihaki mastaa ili tu ubaki uwe maarufu. Wewe ni muovu. Umegeuza maumivu kuwa ni chanzo cha faida kwako, lakini pia vile vile mchezo umebadilika pale ambapo watu wa nje ya uwanja wako wa kawaida walipoona ukweli wako. Waoga ulio, amesema kwamba waoga ulio na wifi na nafsi iliyojaa majeraha. Ameandika hivyo. Safari hii hukujibu si kwa sababu kwamba umekomaa, bali kwa sababu ulizidiwa. Wale ni wa Nigeria, walikunyamazisha, wakakuvua ujasiri wako huo bandia, na wakafichua ukweli huu kuhusiana na kazi yako. Lakini pia vile vile Kuhusiana na sumu zako ni wa bei rahisi, ukweli ambao na tabia yako na uovu uliokuwa nao ni wa bei rahisi wa kukata tamaa, hauna heshima wala hadhi. Tuwe wa kweli, hufanyi kazi kama unavyodai, unajificha ficha tu kwenye ukweli kutoka kwenye uwajibikaji na kutaka kukaa kwenye kioo kinachoonyesha sura, bila kukaa kwenye kioo kinachoonyesha sura yako halisi iliyoshikwa mbele yako na watu usioweza kuwasema vibaya, kuwabuli. Kwa mama alafu baada ya hapo ni kwamba Gigi akaandika tena sasa ujumbe kwenda kwa mama mzazi wa PRICY. Gigi ameandika hivi: kwa mama Malkia Iyobo Ojo, yani yule mama wa PRICY ndio jina lake hilo, akaandika kwamba asante sana, huyu shetani Mange Kimambi anadhani yeye ni kila kitu. Nashukuru kwa ulichokifanya, sauti yako yenye nguvu ilisimama na kupambana. Nataka ujue kwamba hukumlinda tu binti yako, bali ulitulinda sisi sote tuliowahi kushambuliwa, kunyamazishwa au kubezwa kwa ajili ya maudhui yake. Ulimkumbusha kwamba umaarufu wa kudhuru wengine huwezi kushindana na ukweli. Tumemaliza kunyamaza. Tumemaliza kuwa waathirika. Siku zote za kutuonea kwa ajili ya likes zinahesabika. Kama unavyosema kwamba majitu huanguka kwa maovu. Naona kabisa kwamba anaanguka na safari hii atajiangusha yeye mwenyewe. Wenye akili wote wameelewa kuwa unachokifanya sio kupigania haki bali ni kutafuta mkate wako. Endelea kucheza na akili za Watanzania, lakini ipo siku. Akamtagi hapo Mange Kimambi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huo ndo ujumbe mzito wa Gigi Money kwenda kwa Mange Kimambi. Umeona katika posti zote za Gigi hii hapa bwana, naona aliamua kutulia, akaamua aandike yake ya moyoni kuyaelekeza directly kwa Mange Kimambi. Umeona bwana. Kwa hiyo page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, huu ujumbe wa Mange Kimambi kwa sorry, huu ujumbe wa Gigi Money kwenda kwa Mange Kimambi umeotugusa wengi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, umekuwa unadhalilisha na kuposti picha za faragha ili ubaki kwenye vichwa vya habari kama shujaa. Leo umekutana na wanaokushinda maarifa. Gigi Money ameandika ujumbe huo kwenda kwa Mange Kimambi. So kwa kifupi ni kwamba posti ya Gigi kwenda kwa Mange bwana imemake headline vile vile, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana sasa hivi huko katika mitandao ya kijamii. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.